Kwenda kumrithi seneta wetu Profesa Kindiki, tuko na msiba kwa sababu tarehe 19 mwezi wa Februari mwaka huu, naibu wa rais ambaye pia na aliyekuwa naibu wa party leader wetu alikuja hapa na chama yake mpya UDA, akatuambia sasa Kindiki asichukue kiti ya gavana, wacha aende Nairobi amfanye naibu wake. Lakini leo hii dakika chache zimepita, umeona vile kumeenda. Wale ambao hawana habari, tumenyang'anywa kiti ya naibu wa rais na tumeona imepatiwa Rigathi Gachagua kutoka huko Nyeri. Sasa tunawaambia kwa sababu walitunyang'anya Kindiki, wakamnyang'anya kiti ya gavana akiwa anaahidiwa kiti ya deputy president, naibu wa rais. Tunawaambia hiyo safari wameenda, wako peke yao, hatuko na wao. Ndio maana unaona hata Kindiki hajaenda kwa hiyo sherehe. We are not children of a lesser God. Sisi tulikuwa tunangoja hii sherehe tushikanishe na sherehe ya kusherekea kutangazwa kwa Kindiki kuwa naibu wa rais. Lakini sasa kwa vile wametuonyesha madharau, kwa vile wametupa Kindiki, hata sisi tunaenda safari nyingine, wacha tukatafute Kanani yetu na njia tofauti. Bugwitikanĩria ũgu, bugwitikanĩria ũgu, bugwitikanĩria ũgu. Ndenda tũrĩaga kanyaga aga ntuge location, Tharaka constituency, Tharaka Nithi County. Kamera ino cia kitaifa cionerie munini wa rais William Ruto tutire bakenu tũrĩ Tharaka na tukirie njara tuge tukuregana na Rigathi Gachagua. Turenda Kindiki na nontu tendire ni rũũyũ twina mathaa mangi 24 twera Deputy President William Ruto aji aende mkutano na yeye mwenyewe, afanye mkutano na yeye mwenyewe, amtangaze Kindiki, na tumekataa maneno ya Rigathi Gachagua. Tũrĩ amwe, tũrĩ amwe menya turingithanua ciana cia biama gutuika bari bao be UDA tio twi Jubilee gutuika mwana wetu Kindiki no wetu na no tukwenda atuika deputy president wa William Ruto. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo tuonyeshe.
1 shilling. Lakini juzi tumeona walituambia serikali yao itakuwa ya mama boga, itakuwa ya watu wa bodaboda. Sasa nikashangaa vile nimeona wamefanya line up mpaka wameweka mpaka prime minister huko. Nikauliza, Wetangula ndio mama mboga? Wetangula niwe mama mboga? Kana modo wetuo Mudavadi niwe kada ya bodaboda? Kwa hivyo it is good now, tuko na 84 days remaining, watu wetu 84, tupige kura. Na waomba kwa heshima, ukipiga kura yako, hebu fikiria au watu mmeenda safari gani nao, wamewaambia nini, wamewaahidi ni nini hawajafanya. We have been in the government. Those things that they are promising they can do, why did they do? Nyumba yetu ya Mount Kenya ni chama chetu cha Jubilee. Wengine walikuja wakataka kuua chama cha Jubilee, na ndio mumeona ile madharau inafanyika siku ya leo. Mkakuja mkaelezewa mtoto wenu atapewa kiti cha naibu wa rais, lakini kwa sababu ile nyumba sio yetu, ni ya wenyewe. Sasa leo amefurushwa kama burukenge na akaambiwa wewe nenda, kwa sababu ile nyumba sio nyumba hiyo ti itũ andũ aitũ. Ukiangalia watu wa kule Nyanza, chama chao ni gani? Nataka munijibu vizuri. Chama ni? Ukiangalia Wakamba wako na chama chao ni? Aha. Ukiangalia watu wa Western chama chao ni gani? Na sisi Mount Kenya chama chetu ni gani? Ni Jubilee. Mimi nawaomba kwa heshima, shikilieni nyumba yetu, na hata kama inabomoka tutafute mchanga nimwe guthinga nyumba, nimwe guthinga nyumba. Nyumba yaku ũngĩona nĩ yagĩa irima, ndũngĩmĩcina ũthiĩ ũgaikare kwa neighbor, tondũ kwa neighbor no ũkaingatwo. Nĩmũranyita andũ aitũ? Nĩ tũthinge nyũmba itũ ona ĩna irima, tondũ rũciũ Ngai nĩagatũrathima ĩtuĩke ya ihiga na twake njegega hanini. Nairobi pia tuko na mkutano kubwa ya Azimio. Na unajua pia kwetu leo kuna announcement. Si ndio?
Lakini yetu haikufanywa chini chini, tuliitwa kwa panel na mimi ndio niliappear number one, sikusema sitaenda. And it was even through God's grace. Mwangalie msichana ametoka background haina maana, akiitwa aende akafanywa interview ya deputy president, sio ni Mungu. So tunatarajia ikikuja kwetu ni sawa, kwa sababu yetu ilikuwa transparent. What we have said as we are not giving conditions to our party leader. Ule atachaguliwa, tungeomba sana akuwe mama, kwa sababu unajua mama anaweza, si ndio? Lakini hata kama sio mama, we will work together and I will come back here again when we have victory, na nitafanya kazi na nyinyi niwasaidie.